Rais wa Marekani Donald Trump amesema atasitisha misaada yote ambayo Marekani inaipa nchi ya Afrika Kusini mpaka pale uchunguzi utakapofanyika ili kujiridhisha kuhusu madai ya kwamba viongozi wa Afrika Kusini wanajenga matabaka kwenye umiliki wa ardhi nchini humo na wanapanga kuwapokonya wazungu wa ardhi wanazomiliki, huku pia akisema watu weupe wananyanyasika Afrika Kusini. Trump ametoa kauli hiyo kupitia akaunti yake kwenye mtandao wa Truth ambao anaumiliki na kisha baadaye akakazia kauli yake wakati akiongea na waandishi wa habari. Trump amesema kuna uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu unafanyika nchini Afrika Kusini na Marekani haiwezi kukubali hilo liendelee. Kauli ya Trump inakuja kufuatia swaiba wake Elon Musk ambaye ni raia pia wa Afrika Kusini wiki kadhaa zilizopita kulalamikia unyanyasaji wa watu weupe unaofanywa nchini Afrika Kusini.
Mr. President, you said so on Truth Social, you said that you were going to cut aid from South Africa. Will you plan to cut aid across other African nations, and why South Africa?
No, it's only South Africa. Terrible things are happening in South Africa. The leadership is doing some terrible things, horrible things. So that's under investigation right now. We'll make a determination. And until such time as we find out what South Africa is doing, they're taking away land, they're confiscating land, and actually they're doing things that are perhaps far worse than that.